Wanakuwaje Muislamu Duncan?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Ah, fresh.
Dogo hajapita maeneo haya.
Dogo yupi?
Dogo langu huyu.
Kafanyaje?
Dogo anazingua mwanangu.
Mbona una hasira sana, kafanyaje?
Dogo kaniibia mwanangu.
Kakuibia nini?
Kaniibia hela yangu mwanangu. Yaani nataka tuenda kumfanya leo dogo nikimuona. Hatuamini maisha yake yani. Liwalo na liwe yani leo.
Unajua nini? Unajua kwanza, hebu punguza jazba rafiki yangu.
Kaishazoea hii tabia yani.
Alafu sasa huwezi jua utamfanyizia nini rafiki yangu.
Ah, yani leo liwalo na liwe tu yani.
Unaweza kukuta unamfanyia kitu kibaya, mimi nakujua rafiki yangu. Alafu sikiliza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema hivi, man kadhama ghaidha wa huwa qadirun ala an yunfidhahu da'ahu Allahu ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyama fayukhiru lahu min huri al-aini haythu sha'a. Mtu yoyote mwenye kuzuia hasira zake, wa huwa qadirun ala yunfidhahu, na akawa ana uwezo wa kuzitekelezea hasira zake, basi Mwenyezi Mungu atamuita siku ya Kiyama na atamchagulia katika mahurul aini, watawekwa yeye mwenyewe achague anayemtaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kumwelezea shujaa, laisa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Si shujaa mtu ambaye anawahi kuchukua maamuzi pale anapokuwa na hasira, ila shujaa ni yule ambaye anayemiliki nafsi yake pale pindi anapokuwa ni mwenye hasira na ghadhab katika hali za namna hiyo. Rafiki yangu, wewe wago unajiita shujaa, tembea na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ile Muislam Duncan wewe. Ungekuwa bonge la ustazi sana basi sema hujui tu.
Unajua kuna mchongo fulani nitaka nikupe rafiki yangu.
Upi tena huo?
Njoo kwanza tukae hapa. Yule bi mkubwa unamkumbuka jana ambaye umemsaidia mzigo wake?
Eh, namkumbuka yule.
Jana alipita hapa akakuulizia, alafu kaniachia amana yako. Unaona sasa tunapoteza afu tunaingiza rafiki yangu.
Maana ipi tena?
Unaona.
Shukrani sana yani kwa ule bi mkubwa yani Muislam Duncan. Asante sana mwanangu.
Hapo hapo.
Kana Mungu dogo kachukua ile, Mungu kanipa tena kwa hii hapa.
Ndio hivyo, ndio hivyo. We mwache tu dogo, kikubwa maana ni kumuelewesha tu.